Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Na walikuwa marafiki Twaha na Hassan.
Walikuwa washikaji, yani sio washikaji, sema walikuwa wanawasiliana na
Lakini alisema kwa hiyo hata kuwa mshikaji wake.
yule mtoto ni mwongo. Mtoto ni mwongo, alafu anaongea na sahau. Nisikilize kitu kimoja. Kuna kituo kimoja cha redio nilimsikia mimi aliojiwa mwaka juzi, sijui. Siwezi kukitaja kituo gani. Au nikitaja watu wafuatilie interview.
Wewe tuzungumze tu, kuna kwani unamtukana mtu?
Clouds FM mwaka juzi kwenye Sports Extra, si ndio? Aliojiwa, tutegemee pambano lako wewe na Twaha, akasema mimi labda Mtume Muhammad ashuke. Niko nasikiliza kwenye gari hivi nikasema mtoto anakufuru. Kwa sababu nilishamjua njaa ikimfikia atataka kupigana na Twaha. Ila anaongea anapitiliza mpaka anajisahau. Leo jana juzi ambaye ameshinda anamtaka Twaha. Sasa kwa mtu mwenye akili ujiulize, je, yule Mtume Muhammad ameshuka, kipenzi cha Mwenyezi Mungu kimeshuka? Anamtaka Twaha. Akipigana na Twaha ina maana Mtume Muhammad kashuka. Sio jitafutia matatizo mwenyewe.
Kwenye ngumi maneno yapo.
Sio maneno yapo asipitilize. Maneno yapo asipitilize.
Kwa hiyo dau ilikuwa ni 250 kila mmoja au 150 150 anayeshinda anapata 100. Maana yake imefika hatua watu wanasema imewekwa mpaka karibia milioni 700.
Na ukweli kwamba kulikuwa na milioni 150 kwa kila bondia akisha saini. Alafu badala hapo anaweza akishinda naongezewa, atakoshinda naongezewa 100. Kwa hiyo mshindi anaondoka na 250. Yule ambaye kashinda atakula 150 hiyo hiyo. Walikuja kwetu tukamwambia sisi hamna shida. Ongeeni na Hassan, akikubali sisi tunafanya kazi. Kapelekewa, majibu hajarudi huku. Ina maana tayari nashajua kilichotokea, wala haina haja ya kuulizia. Kwa sababu ni ukweli, kwa sababu mtoto anaingiza mguu anatoa, anaingiza anatoa. Yaani sawa sawa na kumtishia makalio Mwarabu anachokifanya yule mtoto.
Naam, zipo fununu kwamba kiongozi mmoja mkubwa wa serikali ametaka kuona hawa jamaa wanapigana, mkubwa tu wa serikali.
Yaani kiukweli kwamba kila mtu anatamani, kwa sababu kelele zimekuwa nyingi kuliko kazi sasa.
Na huyu kiongozi alishatuma watu kuwafuata
Zaidi ya mara tatu.
zaidi ya mara tatu.
Na ugumu haupo kwetu sisi, ugumu kwa huyo mtoto anaongea ongea huyo.
Unadhani kwa nini imefikia hatua mpaka huyu kiongozi naye anahitaji kuliona ili pambano?
Watu wamechoka na maneno, wanataka wajue nani ni nani basi. Watu wamechoka. Hata wewe mwenyewe umechoka maneno kila siku. Au hujachoka mzee?
Si ndio maana tunafunga safari na tunaweza tusimtaje jina, lakini ni mtu wa michezo huyu kiongozi.
Watu wamechoka. Mtu wa michezo, anapenda sana michezo. Ndio maana hata kaamua kuyavulia maji ya nani, kaamua kuyavulia nguo ya maji.
Anatokea upande wa kusini mwa Tanzania.
Bwana sasa sio fresh.
Tutaji jina Nyange, lakini ni wanasema ana cheti pia hata cha ukocha mpira miguu.
Watu wanaka doti doti mwanangu, si unajua?
Lakini kusini mwa Tanzania.
Wako ni Tanzania hapa hapa. Ni Tanzania, ni mzaliwa hapa Tanzania.
Kusini. Kiongozi mkubwa.
Ana uchungu na nani.
Wana kama wanaweza fungua kodi hiyo, kasema tusitaji sana, watu wataweka doti doti kwa ajili ya kuweza kupata picha kamili. Ni kiongozi tu mkubwa wa serikali, na kumbe mpaka mara tatu imeshafikia watu wametumwa kuja kuzungumza nao, lakini ugumu unaonekana huko upande wa pili. Tumalizie sasa, bado mimi nataka kujua kulikuwa na ushikaji tu wa kawaida, naye anasema hapakuwa na ushikaji. Je, ni kweli alimtuma Twaha akampigie Dullah Mbabe?
Kwanza watu wajue Mwakinyo ni muongo muongo. Tafuta mtoto anaokaa, mimi niko mbali naye, nimeshamgundua ni muongo muongo. Alafu yupo kama kinyonga, rangi yake haijulikani. Leo nasema hili, sasa yaani kama kinyonga, mara wa blue, mara mwekundu, mara wa njano, anabadilika badilika. Tafuta mtu wa karibu na Mwakinyo, atakwambia mkandamizi kwanza anadharau, muongo muongo, anasahau, anachokiongea anasahau, umeelewa? Yaani ukweli wa kwamba Mwakinyo na Twaha walikuwa wanawasiliana kwenye simu. Na swala la bifu wao lilipoanzia, kama alivyosema Twaha, Mwakinyo alimfuata Twaha, alimwambia nipigie Dullah Mbabe. Ile game iliyofanyika shamba la bibi wakati anapigana na nani, na Tina Mpei.
Mpe. Walisema alikusanya mabondia alowakuta ili kuweza kuwapa nafasi kina Mfaume, Twaha na
Mpumbavu. Mtu mwenye akili ataonekana kama lile pambano yeye ndo kapanga Twaha aje kucheza. Kumbe mapambano ya utangulizi yote anapanga ni promoter, wala wewe unataka kusaini Msangi ndo katafuta Twaha aje kucheza, wala sio yeye.
Msangi.
Nimekwambia.
Kwamba alikusanya wale aliowakuta kwenye game waweze kupata.
Ni mjinga, mjinga mtoto huyu, ana akili huyu. Wewe nakuingia akilini. Mimi ndo promoter, wewe ndo menikadi. Mapambano ya utangulizi unanipangia mimi. Kwani juzi alichogombana na ule mzee ni nini? Nani huyu promoter wa juzi hapa? Aligombana nini? Si hicho hicho. Wewe usikumpangia kazi yako ni kuna nini? Mimi masuala yangu kutafuta wadhamini si nini ya kuhusu.
Kwa hiyo hawakuwakusanya nyie kina Twaha kuweza kupata nafasi na nyie.
Amekusanya nani? Je, Msangi ndio haja kuongea na Twaha na acheze kwa ajili ya kunogesha lile pambano. Na ni kweli Twaha baada ya kumaliza pambano ile, baada ya kushinda na ule Msauzi Afrika, alimtaka nani Dula Mbabe. Dula Mbabe kuonesha kwa kweli mimi ni mwanaume yani. Mimi ni mwanaume nilotimia. Likapanda pale lijigenda eka lile pale.
Yangu ngumi, promoter eka mzigo tu.
Kwanza nalikubali kinoma lile pale. Limepanda pale bwana, mimi kazi yangu ngumi. Mimi kazi naishi kwa ajili ya kupigana. Promoter yake mzigo, tufanye kazi. Swala likaisha, watu wakaongea, wakafanya kazi. Sasa kabla ya kazi inaendelea, Twaha anajiandaa na ile pambano. Mwakinyo anaenda kwenye kambi ya nani ya Dula Mbabe, anamwambia nipigie Twaha. Habari si ndo zikafika huku. Twaha akamwambia, kumbe wewe ndo Milakuili. Kwa hiyo ninachokifanya mimi nakusanya na wewe na kuhitaji. Akadondo akapigwa yule pale pale, baadaye akamtangazia vita.
Ndio vita ikawa mpaka
Na sio vita yani, alikuwa anamtamani yani, bwana nakutaka na wewe. Jamaa kuna vile kaona sasa dogo anataka kuniangusha huyu. Anakimbia kimbia kwa sababu kwanza nani Mwakinyo ni muoga. Muoga kabisa. Na alivyoona Dula akapigwa na nani na kiduku kajua sasa maji marefu haya siwezi kwa nini. Kama aliingiza mti hivi kwa kaona haya maji marefu. Ndio akaanza kukimbia kimbia na kimbia kimbia basi.
kwa tukiwa tunamalizia hii fight, kwa unavyoona wewe mpaka sasa imefikia asilimia ngapi kuwepo?
Oh. Sijajua, najua kama nilivyokuambia Mwakinyo kama kinyonga haeleweki. Kwa upande wetu sisi hatuna shida bwana Somba. Tunataka tuwape Tanzania burudani, mradi tukae tuangalie kwa bondia wetu kuna faida, kuna hasara basi.
Kuna fight ngapi ambazo mbali na Hasani mapromota ameleta maombi?
Kuna fight kama tatu, moja nje ya nchi, mbili za ndani ya nchi.
Na hizi fight Twaha ataenda akipaka tena piko au ataacha baada ya kuambiwa mpaka piko?
Kwa nini tatizo? Wewe mbona kiatu kimembana, mbona aachi kuvaa? Kiatu kimembana kule kapoteza pambano. Mbona mpaka leo bwana anavaa kiatu iko? Na cha ajabu kiatu kichombana anafanya interview bado kakivaa. Kwa hiyo baadaye baada kutoka ulingoni kiatu kikakua kidogo.
Na ile ni clip tu alikuwa amerekodi kwa interview.
Amerekodi wapi? Si kwa nini arekodi na viatu bado vinambana? Kwa nini
Pale sasa alikuwa amekaa.
sasa kwa haraka haraka bwana Somba?
Kwani ukipigana unakaa
Nisikilize Somba. Kule Ulaya ndo jikoni. Sawa. Ndio hata vitu vya nani vya ngumi vizuri vinatoka UK huko, si ndio? Kila kitu kinatoka UK ambayo vile wana sport kabisa. Wewe umeletewa begi, umesahau begi. Wewe nani boxing kabisa mkubwa na akili yako unashinda kwenda dukani utafute vitu vyako mpaka vitu viatu vingine vikubane. Wewe unakuingia akilini.
ukajiuliza hilo begi lina nini mpaka mimi nakushukuru nyanya.
Ile begi lina kitu gani ile begi? Mjanja mjanja tu yule mtoto.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.